Alright, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika mziki wa Bongo Flava sasa hivi bwana ni Beka Flavour, ambaye sasa hivi anatrend sana na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Nibebe. Lakini atukumbuke kwamba Beka Flavour naye alikuwa katika ile kundi la Yamoto Band ambapo sasa hivi wameshasambaratika na kila mtu anafanya kazi yake kama solo artist. Na Aslay sasa hivi tunaona ametu ngoma.
Ratiba zangu ilikuwa jana nitoe ngoma yangu full, yani audio and video, lakini kulingana jana yenyewe ndo nilikuwa nipo kwenye matatizo bado. Nikaona nisimamishe kwanza. Alafu jana hiyo hiyo kipindi mimi nasubiri kutoa ngoma yangu, ndugu yangu ambaye tulikuwa tunafanya wote muziki kwa bendi, lakini sasa hizi kila mtu anafanya project zake kama solo kwanza, akatoa ngoma. Tulikuwa tuna mawasiliano mazuri, hajanitaarifu kama anatoa ngoma, imetoka tu. Kwa mimi siwezi kutoa ngoma, nikitoa ngoma inaonekana kuna ushindani. Unajua raia washaanza kufanya kutushindanisha. Alafu mimi sifanyi muziki wa mashindano. Mimi nafanya muziki ambao unajielewa. Nashukuru Mungu nimefanya ngoma hii moja tu. Bala lake kila mtu analiona.
Penzi letu sije kwa chujio, wow, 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 wow. Zinishushe ununio.
Sawa, na pia labda pengine unamwambia nini sasa Aslay? Atulie kwanza au
Siwezi kumwambia tulie kwa sababu saizi mimi kwenye project zangu solo na uongozi wangu, na yeye kwenye project zake solo na uongozi wake. Kwa hiyo nikimwambia tulie na kwa mimi kama nani kwenye uongozi wake? Na majukumu.
amezidi?
Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye kapanga na uongozi wake, bwana tunataka tutoe bump to bump. Kwa hiyo mimi naona sawa kwa upande wangu na kwa upande wake. Aendelee kutoa tu.
Akitoa tena baada ya wiki 2 mbele.
Akitoa tena baada ya wiki 2 mbele, hapo siwezi kusubiri. Na mimi natoa mashine.
Unamwambia Aslay kwamba akitoa tena mbele unafanya?
Akitoa tena na mimi natoa kwa sababu ndo nimepanga ratiba zangu wiki 2 mbele. Kwa hiyo hivi naahidi hadi vyombo kwamba wiki 2 mbele natoa ngoma. Kwa hiyo hata akitoa tena, maana alikuwa ratiba yake kaipanga hivyo. Kwa hiyo sio mbaya zikipambana.
Okay.
Yeah, lakini
Sawa, utampandia, lakini pia still watu wanaona kama umemuogopa.
hamna kitu kama hicho. Lakini wale wenye fikra kama mimi nimemuogopa bwana ndugu yangu asee, sawa aendelee kufikiria, lakini mimi sijaweza kumfikiria. Afu muziki wangu mimi nafanya simfocus yeye. Yaani simfocus hata, yani na focus watu wakubwa sana ambao wanafanya muziki hapa Bongo, na focus watu wengine wako nje kabisa ndo na, yani mimi si focus. Yani kweli nikiwa nafuatilia muziki wangu namwangalia Aslay uongo.
Aslay sio mkubwa.
Alikiba ndo mtu kubwa Tanzania.
Aslay sio mkubwa.
Hana ukubwa huo.
Unasema?
Hana ukubwa huo.
Bwana we.
Hana ukubwa huo kusema mimi eti awe ndo unamwangalia yeye, yani nafanya, yani tuseme labda mimi kioo changu yeye uongo.
Chakula hakipiti kinywani, ukiwaga mbali na nyumbani, cheki moyo unavyokuita mami, apite mbali ibilisi shetani.
Tumemvumilia kwa ile, akitoka tena uvumilivu utatushinda, sio?
Tena ngoma zinapambana juu kwa juu. Yeah.
Sawa, la kwako la mwisho ambie mashabiki wako.
Kwangu kwamba mimi nawapenda sana mashabiki zangu kwa kuwa wamenisupport sana. Nimetoa ngoma moja tu lakini support yake nimeiona heavyweight. Wamesupport kuangusha, waendelee kunisupport. Nimepata tatizo tu juzi, imeonekana kweli kumbe kuna watu wananifuatilia sana na wananipenda. Pole kibao kwa kwenye ma social network manini manini. Kwa hiyo mimi nawapenda kama wanavyonipenda, kwa hiyo kikubwa wanivumilie. Nishaanza kupokea message nyingi, toa dude, toa dude, toa dude. Kwa hiyo wanivumilie tu wiki 2 na ahidi dude linatoka.
Kuna kila sababu ya kuteka moyo wangu wangu,